Kaburi lililovuma katika mitandao ya kijamii katika siku za hivi karibuni. Bado wananchi kutoka maeneo mbalimbali nchini wamekuwa wakimiminika katika kijiji cha Nyali Mtambwe. Mahala hapa ndipo unapoweza kulikuta kaburi la Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambapo watu wamekuwa wakija kwa wingi tofauti na ilivyo uhalisia.
Muda wangu mwingi huwa na kuanzia 12 mpaka 12, kwa sababu wengine huwakaja wakasimama hata pale nje pale, kwa sababu kitu muhimu ni dua. Sasa mimi hutoka nyumbani kwangu pale, kwa sababu nyumba yangu iko karibu, hutoka pale nyumbani kwangu pale, mimi nikajiambia karibuni, hakuna ulinzi kwa sasa hivi, hakuja kuwa na ulinzi. Sasa wengine huwa chungulia chungulia. Sasa kitu muhimu ni dua, kwenda kwa kuomba dua, twende mkaombe dua, alafu hao enda za
Hiyo. Lakini sasa hivi tukikaa kwa pamoja, wanafamilia sote hapa, hatuondoki, tupo sote, mimi na mwenzangu hapa, tupo, hatuondoki saa zote saa 24 tupo hapa, na wanaokuja huu tunafuata mpaka kwenye kabri, tukawaambia kwamba kupiga picha hakuna na kuchukua mchanga hakuna, nyewe ombeni dua halafu tufanye safari.
Katika siku za hivi karibuni, hata viongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar walijumuika pamoja na wananchi wanaokwenda huku kwa ajili ya kumwombea dua marehemu Maalim Seif Sharif Hamad hapa mbele ya kaburi.
Ndugu wa marehemu, naamini ndugu wa marehemu wapo hapa, wametoa kila aina ya ushirikiano hadi tukaweza kufikia hapa tulipofikia. Baada ya hapo, naomba nitoe shukurani na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu inshallah azikubali dua zetu, amsame kiongozi wetu na inshallah amweke katika makazi yaliyo mazuri, na sisi tutakapofikia huko Mwenyezi Mungu inshallah atupokee na aturidhie. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uchunguzi wa Mawio TV Online umegundua kuwa licha ya kuwepo kwa watu wanaokuja kwa ajili ya kuzuru kaburi hili kwa kuombea dua marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, lakini wakataja kuwepo wanaokuja kwa ajili ya kuchukua mchanga.
Labda mtu aje kuja kuiba, lakini kama tukuwepo hatuwezi kuruhusu kabisa swala kuchukua mchanga,
pale mchanga wanaokuja kuchukua, wana wanaokuja kuchukua, sema ule mchanga ushachukua ule mchanga, waenda wakala, kama mtu anaumwa maradhi yake, asema wengine wasema washapoa kutokana walipokula ule mchanga.
Ndugu wa familia Sheikh Bakari Sharif Hamad anasema wamekuwa na kazi kubwa ya kulinda watu wanaokuja kwa ajili ya kuchukua mchanga wa kaburi hili la Maalim Seif.
na tumeshalifahamu toka mwanzo, kwa siku ya mwanzo na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu mwanzo, siku ya mwanzo ile ilifanyika hiyo, lakini sasa hivi tukikaa kwa pamoja, wanafamilia sote hapa, hatuondoki, tupo sote, mimi na mwenzangu hapa, tupo, hatuondoki saa zote saa 24 tupo hapa, na wanaokuja huu
Watu kuchukua mchanga ikaonekana kama kitandawili cha kizungumkuti kilichokosa wa kukitafsiri. Sefu Haji Seif Somo wa jina moja na Maalim Seif Sharif Hamad anategua kizungumkuti cha
Kwanza kwa mama, kwa sababu waganga hawa ndio wanaoharibu jamii. Sasa jamii kule inakwenda mwambia anaenda ukapate kwa huyu alikuwa makao mama Msefu, ukachukua ule mchanga, ukishachukua ule mchanga, mimi nitakuja kufanyia mambo yako na utapendwa sana kama ulivyopendwa wewe, utapenda mwanamume wa nje au mume wako anaweza kukupenda sana.
Kwa maana hiyo wakati mwingine hata wanawake wanaotumia huu mchanga ili kuboresha nyumba zao
Sasa wanawake ndio wanakuja sana. Sasa mimi huambia mchanga usichukue, kwa sababu kuchukua mchanga uenda kufanya nini? Kwa sababu wasema wanukia. Kwa kweli japo kwa wanukia, lakini chakuwa wanukia wache hapo. Wengine wasema haunukii, lakini kasha ufunga funga hivi.
kashaondoka nao.
Kashaondoka. Sasa mwambie mbona wasema haunukii, mbona ondoka nao? Kwa hivyo wache hapo hapo, usichukue.
Kwa maana hiyo wale ambao wanakuja kwa wingi hapa si kwa ajili ya kuzuru, ni wakati mwingine ni kwa ajili ya kutafuta mchanga.
Wengine wasema hivyo, wengine wasema kwa sababu juzi alikuja mtu akanambia, alikuja hapa, washakuja usiku hapa, wakauchukua mchanga.
tunazungumza kama familia kwamba sisi hatuwezi kuruhusu kama tukuwepo, labda mtu aje kuja kuiba, lakini kama tukuwepo hatuwezi kuruhusu kabisa swala kuchukua mchanga.